Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, karibu niwaelezee na kuwachambulia yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumatano tarehe ni 20 mwaka ni 2025 mwezi ni wa 8. Tafadhali usiendelee kutazama hii kanda kama haujaweza kupiga subscription, kwa sababu njia moja ya kuweza kunisapoti mimi ni kupitia kwa kupiga subscription. Hauhitaji pesa yoyote ndiposa uweze kupiga subscription. Kupiga subscription ni free of charge. Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji. William Ruto amekuwa akiwapea wabunge pesa hongo ndiposa wapitishe miswada ambayo anataka. Oh yes. Amekuwa akiwalipa wabunge hongo. Mnakumbuka 2023 mswada wake wa kwanza kabisa alipoweza kuingia mamlakani, aliwahonga wabunge wakapitisha. Aliwahonga wabunge akawanunua, wakapitisha ule mswada wa bajeti. 2024-2025 mswada ule wa bajeti ulikuwa unpopular, uliweza kukataliwa na wananchi. Licha ya wananchi kukataa, William Ruto akaona kwamba huu mswada wa bajeti usipopita serikali yake itaanguka. So akawanunua wabunge, akawapea hongo. William Ruto amekuwa akiwalipa wabunge na kuwalipa wanasiasa ndiposa waingie upande wa serikali. Wanasiasa wengi wamenunuliwa, wameingia kwa serikali, including Raila Odinga. And I'm not afraid of talking that. I'm not afraid of speaking like that. Raila Odinga was bought. Ruto amekuwa akihonga judiciary ili iweze kuamua kesi kulingana na jinsi ambavyo serikali inataka. Ruto anawaonga wananchi through economic empowerment ndiposa waweza kumpenda. Si hiyo ni corruption? Ruto amekuwa akiwanunua wananchi kutoka grassroots, wale watu ambao wanabebwa kutoka kwa ground wanaenda State House kwenda kufanya mikutano na rais, wanalipwa. Hiyo ni kulipwa, yani hiyo ni corruption. Pesa za wananchi zinatumika vibaya. Na sasa hivi anawaita wabunge kwamba wao ndio wafisadi. Ni kinaya na kinaya kikubwa sana. It is ironically for President Ruto to call MPs that they are corrupt when he is the chief corrupt, the chief of corruption. Kuna prophecy moja, unabii mmoja ambao umeweza kutimia. Kuna prophecy moja ambayo Rigathi Gachagua baada ya kuondolewa mamlakani aliweza kusema kwamba tukielekea mwaka 2027 William Ruto atabaki yeye peke yake. Kwa nini? Wabunge watamtoroka. Kwa nini? William Ruto atawasaliti wabunge na wabunge wataamka wakumbuke kwamba, ama waamke waanze kufikiria na kugundua kwamba wamekuwa wakitumika na William Ruto. Wamekuwa wakitumika kisha wanawasaliti wananchi, lakini itakuwa too late kwa wabunge hao, kwa sababu wananchi watakuwa wamewasoma tabia zao. Wananchi hawatawapenda tena. Na sasa hivi unabii huo wa Rigathi Gachagua umeweza kutimia.
Kumbe Gachagua sometimes vitu ambavyo anavisema anaviona. Aliwaambia wabunge, nyinyi endelea kumfuata William Ruto, nyinyi endelea kujifanya marafiki wa William Ruto. Mimi Gachagua nimekuwa rafiki wa William Ruto, lakini amenisaliti. Siku moja atawasaliti na itakuwa too late nyinyi kuweza kuwaelezea wananchi kwamba mumekuwa mkitumika, na hilo limeweza kutimia. Na ndilo hili Gachagua kipindi kimoja alipokuwa kwenye mahojiano alizungumza.
Na mimi si mganga, mimi am not a seer. Those MPs of William Ruto hawa wanamfuata pale mwisho, William Ruto atabaki peke yake, watatoroka kwake, lakini by the time wanakuja kwa raia watakuwa wameharibu.
Maneno hayo ya Rigathi Gachagua yametimia ama hayajaweza kutimia? Sometimes wananchi wanaweza wakadharau Rigathi Gachagua. Sometimes wabunge vile vile wanaweza wakamdharau Rigathi Gachagua. Sometimes wananchi mnaweza mkalishwa ukabila, mumchukie Rigathi Gachagua, but mambo mengi ambayo nimegundua Gachagua anayasema yanatimia. Alisema William Ruto anauza silaha kuelekea Sudani, kumbe ni ukweli. Alisema kwamba William Ruto amekuwa akipatana na Al-Shabaab, wananchi mkapiga kelele, wabunge wakapiga kelele. Sasa hivi yale maneno ambayo Riggy G aliweza kuyasema kwamba wabunge mtasalitiwa na mtaachwa kwa mataa, wameachwa kwa mataa ama hawajaweza kuachwa? Sasa hivi wameitwa kwamba wao ndio wafisadi, yeye si fisadi. Sote tunajua kwamba William Ruto ndiye fisadi mkubwa, lakini sasa hivi yeye hawezi akajiona kwamba yeye ndio fisadi. Anawaomba anawaona wabunge kwamba wao ndio fisadi, waliweza kumuomba milioni 10 ndiposa waweze kupitisha hoja za serikali. Nyinyi hamjui William Ruto vizuri. Wacha niweze kuwaonya. Na mimi niko hapa kwa minajili ya kuweza kuwaelimisha. Mnaweza mkaniona mimi ni kijana mdogo, mwili mwembamba, lakini akili nyingi. Oh yes, mimi najivunia kuwa na akili nyingi. Ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 26 naelekea 27 next month, lakini akili nyingi. Niko hapa kwa minajili ya kuwaelimisha tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Nimekuwa nikiwaeleza hapa si mara moja, si mara mbili, si mara tatu kwamba tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027, si mnaona William Ruto amekuwa akiwatesa tangia alipoweza kuingia mamlakani kwa kuweza kuleta miswada ambayo inawanyanyasa wananchi, kwa kuweza kupora mali na mambo mengine. Lakini wananchi wamekuwa wakimchukia William Ruto, si ndio? Ruto si mjinga na hata kuwa mjinga. Tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027, nimekuwa nikiwaeleza kwamba William Ruto ataanza kujifanya mzuri mwenye anawasikiliza wananchi. Nimekuwa nikiwaeleza hivyo ama sijaweza kuwaeleza? Nataka mseme kwamba sijawahi waeleza. Niliwaeleza kwamba as from 2026, sasa hivi mnaona Ruto anaongeza bei za bidhaa, anaongeza bei za mafuta, bei ya gharama ya maisha na kila kitu. As from 2026 William Ruto ataruka, aanze kuteremusha bei za bidhaa, aanze kupeana kazi kwa vijana, and in fact William Ruto ataruka kutoka kwa serikali, aanze kujifanya Deputy Jesus. Sasa aanze kujifanya anasikiliza wananchi. Okay, mnataka tuteremshe bei ya unga? Ataanza kuteremsha. Nimekuwa nikiwaambia hivyo ama sijawaambia? Ruto anajua kwamba wananchi wanachukia serikali yake kwa sababu gani? Kwa sababu ya ufisadi. Pesa zimekuwa zikipotea kutoka kwa serikali kwa sababu ya ufisadi.
Amekuwa akitumia kitita kikubwa cha hela kuwaonga wabunge, kuwaonga wananchi na kuhonga sekta mbalimbali. Na wananchi wamechukia serikali yake kwa sababu ya hongo, kwa sababu ya corruption. Na Ruto ameweza kugundua kwamba endapo atapiga corruption vita, wananchi watampenda. Na ameweza kuruka kutoka kwa serikali, ameanza kubadilika kutoka kuwa Ruto wa mateso, ameanza kujifanya Ruto mwenye anasikiliza wananchi. Wananchi wanasema kwamba ufisadi uweze kuisha. Ndio huyu sasa ameweza kuingia upande wa wananchi, anataka kujifanya kwamba anataka kumaliza ufisadi. Wacha niweze kuwaambia, Ruto kitu ambacho anakifanya, amegundua kwamba wananchi wamemchukia na hawatamchagua katika uchaguzi wa mwaka 2027. So ni kitu gani ambacho anataka kukifanya? Mimi ni mchambuzi wa siasa na ninaomba muweze kunisikiliza. Na mimi nimeweza kuona mbele. Ruto kitu ambacho anakifanya, anataka kuweza kuingia upande wa wananchi, wananchi ambao wanataka ufisadi uweze kuisha. So aweze kuonekana kwamba yeye ndiye Mungu, aweze kuonekana sasa yeye ndiyo nabii, aweze kuonekana kwamba sasa yeye ndiye mkombozi wa kupiga vita ufisadi katika taifa letu la Kenya, na aweze kuambia wananchi kwamba katika taifa letu la Kenya watu ambao wamekuwa wakiendeleza ufisadi ni wabunge. So atajaribu kuwapiga vita wale wabunge ambao wamekuwa wakimtetea. Kwa sababu gani? Eti kwamba wamekuwa fisadi. Ndiposa aweze kuonekana mzuri na wananchi wataanza kusema okay, Ruto ameanza kukaa mzuri, Ruto ameanza kupiga vita ufisadi. So tukimjaribu tena 2027 atamaliza ufisadi kabisa. Na hapo ndipo mtakuwa mmejiingiza kwa shimo kwa kuweza kumrudisha tena William Ruto mamlakani. Kwa sababu mimi nimekwisha ona mbele. Nimeona William Ruto ameanza kujifanya fisi. Ameanza kujifanya sungura kwamba yeye ni mchanja. Anataka kusaid, anataka kukaa upande wa wananchi ambao wanasema kwamba ufisadi uishe. Sasa anataka kulabel, anataka kuonyesha wabunge kwamba wao ni wafisadi na yeye sio fisadi. Na yeye ndiye amekuwa akitumia pesa kuwaonga wananchi na wabunge. So, tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027, naomba muweze kukaa werevu na kila kitu ambacho nawaeleza tafadhali kitilie maanani. Msije mkadanganywa. Mkidanganywa ni shauri yenu. Mkidanganywa na William Ruto mwenye ataanza kujifanya Deputy Jesus, achukiwe na wabunge, lakini wananchi muweze kumpenda, mrudishe mamlakani, nyinyi ndio mtakuwa mmejiongezea mateso. Wabunge akina nani ambao walikuwa wanajua itafika wakati ambapo William Ruto atawasaliti na kuweza kuwaita wafisadi? Hakuna. Wamekuwa wakimtetea. And in fact, niliona mbunge mwingine akilia kwamba wamekuwa wakimsaidia William Ruto kupitisha miswada. Wamekuwa wakinunuliwa na William Ruto wanapitisha miswada. Sasa hivi William Ruto ameweza kuwaruka. Ruto ni mjanja.
This president gave us a finance bill that was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. What have we done for him? What has this parliament not done for president that he now has to come and bastardize us? What? Let him do his job. And why he's also involved in corruption, we'll follow him. You can't come and name everyone else be corrupt as if you are yourself you're very clean. It doesn't work like that. We have one country. We must all protect this country. We won't allow.
I'm not campaigning for Rigathi Gachagua, na hakuna siku ambayo nitapigia Rigathi Gachagua kampeni. Lakini sometimes maneno ambayo Gachagua anayasema mnafaa kuyasikiliza. Endapo wabunge wangemsikiliza Rigathi Gachagua, hii situation ambayo wapo sasa hivi, hii hali ambayo wapo sasa hivi yenye William Ruto anawaita wafisadi, yeye mwenyewe William Ruto hajioni kwamba yeye ndio fisadi mkubwa, mwenye amekuwa kipora mashamba, mwenye amekuwa akitumia pesa za mwananchi kuhongana.
Hawangekuwa wamejipata kwenye hii situation, hawangekuwa wamejipata kwenye hii hali. So sometimes hata kama mnamdharau Rigathi Gachagua, msikilize tu. Sometimes maneno ambayo anayasema huwa yanatimia. Sijui wazo lako ni lipi? Sijui mnaweza mkamwambia Rigathi Gachagua nini? Sijui mnaweza mkaambia wabunge nini? Na sijui mnaweza mkaambia William Ruto nini? Langu ni kuweza kuwafungua macho, na nimewafungua mkuwe werevu, msije mkadanganywa na William Ruto jinsi ambavyo aliweza kuwadanganya wananchi. Oh, mimi ni hustler, chief hustler, mimi ndio nitaweza kuwatetea, lakini alipoweza kufika kwa serikali akawaruka. See you in the next video. Remember to subscribe. May God bless you.